Mungu ana maguvu, hana pa kuyaonyesha. Kwa sababu watu wote ni waoga, akikupanchi moja unalia, nisamee. Mungu anasema maguvu yangu nitayaonyesha wapi? Kwa hiyo Mungu anaamua kuufanya moyo wa Farao uwe mgumu. Angalau huyu ni mgumishe. Nifanye awe mgumu ili nipige vizuri. Kwa sababu wengine ni laini mno. Akikutisha tu kidogo, nisamee. Mungu anasema maguvu yangu mimi nitayaonyesha wapi? Nina nguvu lakini nataka nizionyeshe. Nikigusa mlima unayeyuka, nikigusa mito inakauka, nikigusa magonjwa yanatoweka. Nani awe mgumu nionyeshe mabavu yangu hapa? That is my dad. Huyo ndiyo mimi. Umenielewa nilichosema? Huyo ndio, kwa sababu mimi na yeye sema ni wale wale. This is fact. Ukitembea kwenye narudia tena. Mimi naweza kuwa yeyote yule ninayetaka kwa wakati wowote kupitia dirisha lolote. Minus fear. Bas. Adui mkubwa ni woga tu. Lakini wewe you are very powerful. Kaa kidogo. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Bill Schnobrin, ni Mjerumani. Bill Schnobrin alikuwa Satanist. Satanist ni wale watu ambao wameamua kumtumikia Lucifer kwa kujua. Tanzania tunao wengi sana. Anaamua kumtumikia shetani na kumwabudu shetani kwa kujua. Wengi sana. Sasa akaanza kukuzwa, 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 kukuzwa mpaka akafika digrii ya 32, level ya 32 ya Freemasonry. Akawa Satanist. Akawa yeye mwenyewe ana uwezo wa kugeuka kuwa vampire, kugeuka kuwa werewolf, kugeuka kuwa chochote. Yeye mwenyewe, yani ana uwezo. Yesu kama hivyo kawaida yake akamchapa, akaokoka. Nikamuuliza, Bill, ulipokuwa vampire, Satanist? Akasema mimi nilikuwa na Satanist kikao. Nikamwambia, je, watu waliookoka mlikuwa mnawashambulia? Akasema hakuna watu waliookoka duniani. Akasema wale watu nao wanaoitwa wameokoka, sisi tulikuwa hatuwaoni. Ukimuona unaona moto tu unatembea. Yaani mtu hayupo. Anayeitwa mtu hayupo. Unamuona tu moto unatembea. Yaani moto una sura ya mtu unatembea. Hatuwezi hata kusogea. Ila tuligundua kwamba wao hawajijui kwamba they are a walking fire. Yani anatembea, akiwa anatembea anaongea ni moto wenye sura ya mtu umekaa darasani lakini hauunguzi dawati. Ni moto wenye sura ya mtu unaendesha gari lakini gari halikamati moto. Akifungua dirisha unaona moto unachungulia alafu moto unarudi ndani. Anasema akizungumza unaona sura ya moto unazungumza. Wale hawaitwi watu, na hata kwenye ulimwengu wetu hatukuwa tunawaita watu. Kaa kidogo. Ananiambia yeye, akasema lakini tuligundua kwamba wao hawajijui kwamba they are a walking fire. Kwa hiyo silaha yetu kubwa ikawa ni kuwatisha. Na ukiwa unamtisha, unamtisha ukiwa mbali. Kwa sababu ule moto wake una uwezo wa kukurukia. Na namuuliza kivipi, anasema kuna mimaneno fulani wanasemaga. Wakati nilipokuwa kule wanasema, nilipookoka nikagundua ndio kunena kwa lugha. Unaelewa? Anasema kwamba wakianza reka pasha yakapasa, ule moto unapata macho ya kuona na ule moto unaweza kukufuata popote pale ulipo.
Sema wakianza kunena ule moto unakuwa na macho. Kwa hiyo wanageuka, wanakuwa moto wenye mikono, moto wenye akili, moto wenye macho, moto wenye masikio, moto wenye kutisha. Kwa hiyo sasa ukiwa unamtisha unakaa mbali na yeye, unamwambia nitakuua. Na kuanzia leo nisikusikie. Nitakuua, unamkazia na macho. Unamuona, bwana nimefanikiwa bwana. Fanikiwa. Na ukimwona anaanza kuondoka unamtisha, Unaona anakimbia. Unauona lakini habadiliki kuwa moto. Unauona moto, unafanya nini? Unakimbia. Akasema wale wanaitwa Ben Elohim. Ben Elohim kwa lugha ya Kiebrania ni wana wa Mungu. Neno mwana wa Mungu kwenye Agano la Kale linaitwa Ben Elohim, maana yake a being just a little bit closer to God. Yaani kiumbe ambaye ukitoka Mungu tu anakuja yeye. Ana asili ya Mungu. Yaani wewe hapa ulipo ukirejista kwenye akili yako, mimi ni mwana wa Mungu, alivyo Mungu ndivyo nilivyo mimi. Mtu akiniona mimi amemwona Yehova, akinigusa mimi amemgusa Yehova, akinichokoza mimi, ukarejista tap. Alafu ukatuni lugha yako sasa ikabadilika, huongei Kinyakyusa, huongei Kimakonde, uko tu imaraba tililili yarama kipa tililili, uko kwenye train, uko darasani imaraba tililili yarama kipiribi sitililili. Mimi ninapokuwa mahali muda wote imbilibili, mtu ananiambia nimekuelewa mheshimiwa, nimekuelewa kabisa kabisa, sikutanii, nimekuelewa, nimekuelewa mzee, nimekuelewa. Mimi niko imaraba tililili yakaparaba, nimekuelewa, nimekuelewa, nimekuelewa mzee wangu, nimekuelewa. Nauliza, wanaelewa? Amenielewa? Kwa sababu this is hii lugha tunayoongea ndiyo Mungu aliye roho anaongea na roho zetu. Na roho zetu ndiyo mimi. Yaani roho yangu ndiyo mimi.